Sasa yamekuwa. Hiyo ndiyo habari ya leo, kama tulivyoelezana toka tumeanza kipindi chetu hiki cha Jicho Langu. Leo tunashuhudia ni namna gani wananchi sasa Wananyala wanafurahika yale ambayo walikuwa wanayatarajia. Sasa angalia, twende wote kwa pamoja kuona jinsi wananchi wa Nanyala wanavyoenjoy sasa. Hii ndiyo hali halisi ambayo walikuwa wanaitegemea watu wa Nanyala. Nanyala oye! Nanyala oye! Maji yetu! Maji poa! Maji poa! Haki ya Mungu, kama unavyoona sasa hivi wakina mama wanavyofurahi. Sasa hivi wakina mama wameshusha ndoo kichwani. Angalia mama wa kwanza huyo, maji yanakwenda kwa spidi. Kwa kweli maji walikuwa wanayapata mbali mno, kilomita karibuni 15. Lakini leo wanaenjoy, maji yanatoka namna hii, hatimaye yanamwagika kwa spidi ya namna hii. Huu ni utaalamu ambao ni wa aina yake uliofanyika kwa muda mfupi sana. Kwa kweli hatuna budi kuwashukuru wananchi, hatuna budi kuwashukuru viongozi. Kwa kweli kitu walichokifanya ni kikubwa sana. Mama, habari za leo? Unaitwa nani mama?
Felista.
Eti mama, leo unachota maji hapa, unajisikiaje unapochota maji hapa leo? Unasikia furaha? Nini wito wako kwa serikali yako sasa? Nini wito wako kwa serikali yako hii iliyokuletea maji leo? Mama anasema nawashukuru. Mama, habari za leo mama?
Nzuri.
Mama, unaitwa nani?
Naitwa Viki.
Mama, hebu naomba nieleze kwa umri wako wewe, maji ulikuwa unachota wapi?
Mimi nilikuwa nachota kwa Malonde.
Kwa Mwaronde. Umbali kutoka kwa Mwaronde mpaka hapa ni umbali gani huo?
Umbali wa saa moja.
Mnaenda mwendo wa saa moja. Leo unachota maji hapa, unajisikiaje?
Yaani najisikia huru moyoni mwangu.
Umefurahi mama.
Nimefurahi.
Leo utaenda kuoga mara ngapi leo?
Mara tatu.
Mara tatu leo. Kama unavyosikia. Bwana, kuna mtaalamu mwingine hapa ndo ameingia ambaye kwa kweli ndiye ambaye alikuwa anawasaidia wanakijiji cha Nanyala. Baba, habari za leo kaka? Ndugu yangu unaitwa nani ndugu yangu? Unaitwa Beni. Bwana Beni, hebu naomba nieleze kazi yako kubwa ilikuwa ni nini wewe hapa kijijini?
Kama unavyoona hapa.
Kazi yako ilikuwa na kuchota maji. Ulikuwa unaenda kuchota maji umbali gani?
Umesha kingi, sio kingi kama.
Kilomita 2-3 kutoka hapa. Sehemu gani inaitwa hiyo ulikuwa unaenda kuchota maji?
Inaitwa Mlangali.
Mlangali. Kijiji cha Mlangali ndio ulikuwa unapata maji haya. Unawaletea kijijini hapa. Na wao walikuwa wanakulipa shilingi ngapi?
2500.
2500 kwa trip ambayo ni dumu ngapi?
Sita.
Dumu 6. Angalia sasa leo wanachota maji hapa. Je, wewe unasemaje kuhusiana na jambo hili?
Hapa kwa hakika zaidi watapata faidi sana zaidi.
Sasa biashara yako je, inaelekea wapi sasa? Bwana anakwambia biashara inaelekea kawaida, unaenda kubadilisha biashara, si ndio?
Hamna kawaida.
Boda boda itaenda kufanya kazi ya boda boda sasa. Asante sana. Mama samahani, habari za leo mamangu?
Salama.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Sofia.
Unaitwa Sofia. Wewe ni mkazi wa Nanyala.
Ndio.
Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa hapa hapa Nanyala.
Umezaliwa Nanyala hapa hapa, umeolewa hapa hapa, unaishi hapa hapa.
Ndio. Ndio.
Je, katika miaka yako hii maji ulikuwa unachukua wapi?
Nilikuwa nachukua kwa Malonde.
Ulikuwa unachukua kwa Mwaronde. Hiyo Mwaronde ni nini? Ni mto, kisima?
Ni mkoa pale pale.
Ni Aha.
Amehamia pale pale anaitwa Malonde.
Mwaronde. Kwa kisima chake kile kinaitwa Mwaronde.
Ndio.
I see. Sasa unajisikiaje unapochota maji hapa leo?
Yaani nasikia vizuri hapo, nashukuru serikali kwa kufikiria.
Kwa kuwafikiria kuwaletea maji haya.
Ndio.
Mama, hebu ieleze neno moja tu kwa rais wako aliyekuletea maji. Unamwambia nini rais wako huyu ambaye anakuangalia sasa hivi?
Tunamshukuru sana rais wetu, yani nasema yani wanawake tuko juu.
Ala, kwa sababu mama kaingia na maji mmeyapata.
Ndio, tuko juu.
Mama yuko juu.
Ndio.
Kwa kweli mpe big up, fanya hiyo tano. Maji yetu ndio hivyo. Jamani, kama mnavyoona wamama wanacheka, wanacheza, wanafurahi kuhusiana na maji. Maji, maji, maji yetu. Jinsi wanavyoenjoy. Wakina mama wanasema wanaenjoy kuyaona maji yanatoka kwa spidi namna hii, maji ambayo yalikuwa kiwasumbua muda mrefu. Hawa sana wakina mama wa kijiji kingine, kitongoji kingine ndio wanatoka kuchimba mfereji. Mama, habari za leo? Poleni na kazi jamani. Na waona mama wana furaha. Ndugu Barozi, leo tena nyingine, siku nyingine tena watu wanashuhudia maji yanatoka hapa.
Ndio karibu sana. Yaani na furaha kubwa sana ndugu mheshimiwa, ndio.
Sasa wewe unasemaje baba?
Yaani na furaha mpaka dakika hii na waumini kwa kweli tulichokifanya ni sahihi kabisa.
Sahi. Sasa una wito gani kwa rais wako?
Yaani namshukuru ndugu Samia kwamba bwana endelea kufanya kazi kama inavyo huduma ya maji inaendelea.
Huduma ya maji inaendelea.
Ndio.
Wakina mama wanachota maji usiku kucha.
Mimi naongea hivi akina mama, yani usiku kucha.
Watatu wa maji hapa. Tuna furaha.
Jinsi walivyokueleza jana, walivyoona maji kwa mara ya kwanza, watu walisemaje?
Ndio. Kwanza hawakuamini kama kweli haya maji ni kweli yametufikia. Mpaka dakika hii naongea hivi, yani wana furaha.
Ehe.
Wako hapa kituoni, wako wengi sana kwenye kituo cha maji.
We, asante sana mheshimiwa, asante sana.
Ndio baba. Asante.
Angalia hadi watoto sasa wamekuja wanasema wanataka waoge leo, waoge maji haya, maji yetu, maji ambayo kwa kweli hawakutegemea kuyapata muda mrefu sana. Ndugu yangu, wewe Mtanzania mwenzangu, amini usiamini kwamba Tanzania sasa inaenda kibadilika, si Tanzania ile tuliyoizoea. Sasa hivi spidi yake ni ya kasi ya jeti speed 100. Kwa kweli mimi mtangazaji wako ninaitwa Raha Matola wa kipindi chako mkipendacho cha Jicho Langu. Leo nina hitimisha ili zoezi la uchotaji wa maji au uvutaji wa maji kutoka siku ya kwanza mpaka siku ya leo. Shukrani zangu kwa dhati zimfikie yule mpiga picha wangu wa kawaida Bwana Eric Seifu. Vile vile ninampelekea salamu za yule editor wangu Mudi Matola. Kwa kweli shukrani zingine za mwisho ni wale watu wangu wa IT ambao wameniwezesha kuweza kufikia zoezi hili katika mji huu wa Songwe, mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, katika kijiji cha Nanyala, kata ya Nanyala. Kwa kweli wana Nanyala wanafurahi mno. Mimi na wao tunasema big up, big up rais wetu, big up Mama Samia, big up viongozi wote wa Wizara ya Maji, viongozi wote wa kata hii, viongozi wote ambao wanashiriki katika kijiji hiki. Vile vile ninawashukuru sana wananchi kwa jinsi walivyoweza kunipokea katika kijiji hiki, na hatimaye tumefanya kipindi kimeweza kufikia mwisho. Leo tamati yangu ni maji yetu, maji, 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 maji. Asanteni sana.